Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na ACT Wazalendo yapinga kutenguliwa kwa Mpina kuwania urais. Ripoti yaonyesha mvutano kati ya jeshi la Mali na mamluki wa Wagner. Lil Nas X asema yuko sawa baada ya siku 4 za kutisha. Aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kuwa debeni mwaka 2027. Mashambulio mapya yameripotiwa ndani ya Urusi. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Operesheni za kibinafsi za Urusi nchini Mali zimesababisha chuki ndani ya jeshi la taifa hilo la Afrika Magharibi na serikali ya jeshi na kupelekea mapungufu ya usalama na kushindwa kupata makubaliano yoyote ya madini, ripoti mpya imebaini. Jeshi la Israeli limezidisha mashambulio yake katika mji wa Gaza katika wakati ambapo mito ya kimataifa imeongezeka ikihimiza vita hivyo vikomeshwe. Bakari Ubena na taarifa hiyo kwa kina.
Loweza kuepukika. Idadi kubwa ya wakazi wa Gaza wameyakimbia makazi yao angalau mara moja katika vita hivi, na mashirika ya misaada yanayofanya kazi Gaza yamekuwa yakitahadharisha kwamba mpango huo wa Israel wa kuwahamisha karibu watu milioni 1 kutoka mji wa Gaza hautekelezeki na ni hatari sana. Serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imekuwa ikikabiliwa na ukosoaji na miito inayoongezeka ndani na nje ya Israel ikitaka kukomeshwa kwa vita hivyo vilivyosababisha maafa makubwa. Hii leo akiwa huko Vatican, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Gaza, huku akiitaka Israel kusitisha alichokiita adhabu ya pamoja na kulazimishwa kufukuzwa kwa Wapalestina huko Gaza.
Supplico che siano liberati tutti gli ostaggi. Si raggiunga un cessate il fuoco permanente, si faciliti l'ingresso sicuro degli aiuti umanitari e venga integralmente rispettato il diritto umanitario, in particolare l'obbligo di tutelare i civili e i divieti di punizione collettiva, l'uso indiscriminato della forza e spostamento forzato della popolazione.
Natoa wito wa kuachiliwa kwa mateka wote na kufikiwa kwa usitishaji wa kudumu wa mapigano. Pia misaada ya kibinadamu iweze kuingia kwa usalama na sheria ya kibinadamu iheshimiwe kikamilifu, hasa wajibu wa kuwalinda raia, marufuku ya adhabu ya pamoja, matumizi ya nguvu kiholela na watu kulazimishwa kuyahama makazi yao.
Kwa upande wake, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amelaani mashambulizi ya Israel huko Gaza akisema hayana uwiano, huku akisisitiza kuwa vita hivi vya karibu miaka miwili vimesababisha maafa kwa wahanga walio wengi wasio na hatia. Yote hayo yakiarifiwa, baadaye leo jioni rais wa Marekani Donald Trump anatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano huko Washington utakaojadili mipango ya baada ya vita huko Gaza. Mjumbe maalum kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff amedokeza kuwa Washington inatarajia kupatia suluhu vita hivyo vya Gaza kufikia mwishoni mwa mwaka huu, lakini hadi sasa juhudi za upatanishi zinazosimamiwa na Qatar, Misri na Marekani zimeonekana kukwama.
Asante sana Bakari Ubena kwa taarifa hiyo, ambapo tafuatilia. Kenya imeadhimisha miaka 15 ya katiba mpya kufanya kazi nchini humo, wakati jinamizi la ufisadi limeisakama serikali ya William Samoei Ruto ambaye aliipinga rasimu ya katiba hiyo mwaka 2010. Kwa upande mwingine, naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua anasisitiza hana chuki na yeyote na kuwa anatetea maslahi ya Wakenya. Thelma Mwadzaya anaripoti akiwa Nairobi.
ICC. Viongozi wa ngazi ya juu serikalini walikusanyika kutathmini hali tangu katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010 kuanza kufanya kazi. Rais William Ruto aliitangaza tarehe 27 kuwa siku rasmi ya kutathmini umuhimu wa katiba mpya ya mwaka 2010. Akihutubia taifa, Ruto alibainisha kuwa ni wajibu wa kila Mkenya kuilinda katiba. Itakumbukwa kuwa kiongozi huyo wa taifa aliipinga rasimu ya katiba hiyo wakati wa kampeni za uchaguzi wa awali. Maadhimisho hayo yamezua hisia mseto nje na ndani ya serikali kuu, ukizingatia utendakazi na changamoto inazoiandama. Mbunge wa Rarieda Amollo Otiende, ambaye ni mwanasheria, aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya wataalam waliohusika na maandalizi ya katiba hiyo ya 2010 na anasisitiza kuwa kazi bado ipo.
There are successes, but there's work to be done.
Anasema kwamba yapo mafanikio ila kazi bado ipo. Katika miaka 15 iliyopita bado tuna mabunge mawili, tumefanya uchaguzi bila kikomo, tuna uwezo wa kuwakagua na hata kuwatimua viongozi kama ilivyotokea hivi karibuni. Kwa hiyo ipo na inafanya kazi.
At least it is there.
Siku ya katiba inaadhimishwa wakati ambapo jinamizi la ufisadi linaisakama serikali ya Ruto, ambaye siku chache zilizopita alilituhumu bunge la taifa kwa kuendekeza uovu huo. Hali hiyo ilimsukuma naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kupuuzilia mbali kauli za serikali na kuinyoshea kidole cha lawama kwa kuitekua katiba ambayo sasa wanaienzi na kuisifia. Gachagua aliyesema hayo saa chache zilizopita, ikiwa ni mara ya kwanza kukivunja kimya chake tangu arejee kutokea ziara yake ya Marekani. Je, Wakenya wenyewe wana hisia zipi kuhusu siku ya katiba? Haya ni maoni ya baadhi yao.
Viongozi ambao wanatakana watekeleze hii katiba ndio wamekuwa wavunjaji wa katiba, mpaka hata kuingilia mahakama ambazo ndizo zinatoa maamuzi. Kwa mfano, wakati watu wamegombana ama wamekosea.
Wale ambao wanatakikana wakuwe na uwezo wa kusimamia fedha zetu wanakuwa wafisadi. Wao wenyewe ndio wana implement na wao wenyewe ndio wamekuwa wafisadi.
Katika swala la usawa wa kijinsia uongozini, Kenya bado inasuasua ukizingatia kuwa kufikia sasa asilimia 22 pekee ya wabunge wote 349 ni wanawake, hali inayoiweka ya 4 kwenye orodha ya idadi ya wabunge wanawake katika mataifa ya Afrika Mashariki. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Asante sana Thelma Mwadzaya katika hatua hiyo ambapo umetupasha vizuri. Zidi kusonga mbele msikilizaji kwenye AfrikaLeoJioni, ambapo awamu ya pili ya matangazo yetu wanashirikiana na shirika la DW kwenye taarifa hizi. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kutufuatilia, subscribe mkwaju follow ili kupata habari kemkem. Vile vile penda like na kuweza kutufuatilia kwenye majukwaa tofauti ili uweze kupata nafasi ya kuweza kutagusana nasi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC leo Jumatano inafanya zoezi la uteuzi wa wagombea wa nafasi za rais na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wagombea wa ubunge na udiwani kote nchini humo, ikiwa ni moja ya mchakato kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba mwaka huu.
Deo Kaji Makomba na taarifa hiyo kwa kina akiwa Dar es Salaam.
Majira ya saa 1:50 asubuhi ili kurejesha fomu ya kuwania nafasi hiyo. Mbali na mgombea urais kupitia chama tawala CCM Samia Suluhu Hassan kujitokeza katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kurejesha fomu za kuwania nafasi hiyo, vyama vingine pia vilijitokeza kurejesha fomu hizo. Akizungumza wakati wa zoezi la kupokea fomu za kuwania nafasi hiyo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji wa mahakama ya rufani Jacobs Mwambegele amesema.
Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakukabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GXVXR kwa ajili ya kampeni. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza atakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakayekuhudumia muda wote wa kampeni.
Kulingana na ratiba iliyotolewa mapema leo na INEC, inaonyesha vyama vyote 17 ambavyo wagombea wake walichukua fomu vimerejesha fomu isipokuwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina aliyeenguliwa. Mpina alizuiliwa kuingia katika ofisi za tume hiyo hii leo wakati akirejesha fomu. Kuzuiliwa kwa Mpina kunatajwa kunatokana na uamuzi wa INEC kumkatalia kurejesha fomu baada ya kupokea uamuzi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kumuengua mgombea huyo kwa madai ya kukiuka kanuni na taratibu za chama chake. Kukamilika kwa zoezi hili kunafungua mlango wa uwanja wa kampeni kwa vyama vyote vya siasa ambavyo wagombea wake wamekidhi vigezo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania wanasema kampeni za mwaka huu na uchaguzi wake hautakuwa na mvuto. Donald Kasongi ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania.
Inaonekana kampeni moja hazitakuwa na shauku sana, kwa sababu kumekuwa na pita kushoto, pita kulia na kutoweka rutuba ya ushindani. Hakuna rutuba ya ushindani, kwa hiyo hakutakuwa na shauku kubwa sana katika mbio za urais na pengine hata wabunge. Kwa hiyo kuna mijadala mingi inaendelea katika nchi hii ambapo hatujui mwelekeo utakuwaje.
Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uteuzi, INEC imesema majina ya wagombea wote yatabandikwa kwenye mbao za matangazo katika maeneo husika kwa ajili ya ukaguzi wa umma na taratibu nyingine za kisheria, ukiwemo ule wa kuweka pingamizi. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Asante sana Deo Kaji Makomba ukiwa maeneo ya Dodoma pale, na fuatilia masuala ya siasa Tanzania, kwa sababu sasa kipenga kimepigwa kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 29 wa ubunge, udiwani, vile vile urais. Ni swala la kuweza kutupia jicho kuona kwamba lipi linatokea. Hatima ya wapi mwili wa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu utazikwa bado haijulikani baada ya mahakama ya katiba ya Afrika Kusini kukataa ombi la dharura lililowasilishwa na familia ya marehemu. Ombi hilo lilikuwa ni rufaa ya papo kwa papo dhidi ya uamuzi wa jana wa mahakama kuu ya Gauteng mjini Pretoria, ambayo iliamuru kuwa serikali ya Zambia ina haki ya kusafirisha mwili wa rais huyo wa zamani na kuzikwa kwa hadhi ya kitaifa nchini mwake. Bryson Bichwa ana ripoti akiwa Afrika Kusini.
Zambia Hakainde Hichilema amesema serikali imewatuma nchini Afrika Kusini maafisa wa ikulu na wataalamu wa masuala ya kisheria ili kufanya mazungumzo na familia ya marehemu.
The most important thing is that we hope to resolve it.
Jambo muhimu zaidi ni kwamba tunatarajia kulitatua.
Our team is there. They're engaging family, and
Timu yetu ipo pale, wanashirikiana na familia, na msaada wowote ambao mnaweza kutoa kwa wanajamii kama ninyi utathaminiwa sana.
any support your honor we can get from family members such as yourselves would be appreciated.
Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa jana mbele ya Mahakama Kuu, mjane wa Lungu, Esther Lungu, alisisitiza kuwa maslahi ya haki yanataka kesi hiyo isikilizwe kwa rufaa ya dharura moja kwa moja. Aliongeza kuwa hakuna mtu mwenye mamlaka ya kulazimisha kumzika mpendwa wake. Naye katibu wa baraza la mawaziri nchini Zambia, Patrick Kangwa, ambaye yuko ziarani Pretoria, amesisitiza kuwa msimamo wa serikali bado haujabadilika, akisema kuwa marehemu anastahili mazishi ya heshima yanayofaa hadhi ya cheo alichoshikilia.
Our position is unchanged. The late president deserves a dignified funeral befitting his title.
Msimamo wetu haujabadilika. Marehemu rais anastahili mazishi ya heshima yanayofaa hadhi ya cheo chake.
We want to thank citizens.
Mwanahistoria na mchambuzi wa siasa za Zambia, Dr. Sishuwa Sishuwa, ambaye kwa sasa anahudumu kama mhadhiri mwandamizi katika idara ya historia kwenye chuo kikuu cha Stellenbosch, Afrika Kusini, amesema mvutano unaoendelea unaashiria uhusiano mgumu uliokuwepo kati ya rais wa zamani Edgar Lungu na Rais Hichilema, hasa wakati Hichilema akiwa katika upinzani na baada ya Lungu kupoteza madaraka. Rais wa zamani wa Zambia Edgar Chagwa Lungu alifariki dunia tarehe 5 Juni 2025 wakati akipatiwa matibabu ya maradhi ya moyo mjini Pretoria. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Asante sana Bryson Bichwa ukiwa Pretoria. Madagascar iliweka historia ya kutinga fainali kwa mara ya kwanza baada ya kuishinda Sudan katika nusu fainali ya michuano ya CHAN inayoendelea. Sasa itamenyana na Morocco iliyobwaga mabingwa watetezi Senegal. Mindi Joseph anaripoti akiwa Dar es Salaam.
Walizipata, maana ukiangalia licha ya kuwa pungufu Madagascar iliunda mpango madhubutu wa kujenga timu na kustahimili pia mashambulizi ya Sudani, na waliamua pia kupanua mpira mbele kwa wachezaji ambao waliweza kuokoa pia muda wote, na mwisho wa siku Madagascar waliweza kupata njia ya kufunga, na hii sasa inafanya Madagascar kuingia katika fainali yao ya CHAN kwa mara ya kwanza.
Bila shaka ni historia hiyo, na endapo watafanikiwa hata kulibeba taji, basi watakuwa nchi ya kwanza ya kisiwani kuweza kubeba taji kama hilo. Hebu niambie nafasi yao ya kuweza kubeba fainali ni gani?
Ukiangalia anacheza na Morocco, na kwenye kumbukumbu pia Kenya alimfunga Morocco, lakini Madagascar alimtoa Kenya. Sasa hapo unaweza ukajiuliza kwamba kwa haraka haraka nani anaweza kawa bingwa kunako michuano hii ya CHAN. Lakini ukiangalia kwa upande wa Morocco, Morocco amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika michuano ya CHAN. Morocco anacheza fainali ya tatu kama unakumbuka mwaka 2018, lakini pia 2020 na hii ya 2024 inakuwa ni fainali yao ya tatu, na katika fainali zote ambazo amecheza mbili, Morocco amefanikiwa kubeba ubingwa wa CHAN. Sasa hii ni ya tatu.
Kwa mara nyingine wameonyesha ubabe dhidi ya timu kutoka Afrika Magharibi, lakini kadi nyekundu dhidi ya mchezaji wa Morocco iliyobatilishwa unaizungumziaje kwa sekunde 30?
Wengi waliamini kwamba ile ilikuwa ni kadi nyekundu ya moja kwa moja, licha ya kwamba refa aliweza kubatilisha maamuzi yake, na wengi wakawa wanasema kwamba wenzetu wa kaskazini siku zote wanapendelewa, na wadau wengi pia walibaki na mtazamo huo, licha ya kwamba tunasema refari ndiye ambaye pia anakuwa ni mwamuzi wa mwisho.
Senegali baada ya kubanduliwa nje na Morocco watakuwa na miadi na Sudan kuwania nafasi ya tatu. Karata yako unaitupa wapi?
Bingwa mtetezi anaweza akawa na nafasi kwa kiasi kikubwa, maana ukiangalia tu kama Sudani alishindwa kumfunga Madagascar ambaye yuko pungufu, anaenda kucheza na bingwa mtetezi ambaye pia yuko na majeraha akakosa ubingwa. Kwa hiyo Senegali atapambana kuhakikisha kwamba ahueni ambulie nafasi ya tatu, asiondoke patupu.
Mindi Joseph, kwamba mechi za nusu fainali zimechezwa katika uwanja mtupu, unadhani hii inaweza kuathiri vipi AFCON mwaka 2027?
Mwisho wa siku kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba sisi ni wenyeji, kwa hiyo hata tunapoondolewa pia tunayo nafasi ya kwenda kujitokeza uwanjani kwenda kutazama mechi, lakini pia kutoa sapoti kwa wageni ambao wanakuja kushiriki katika mashindano haya ambayo sisi tunakuwa wenyeji.
Je, unafikiri shirikisho la soka barani Afrika CAF linaweza kutumia hali kama hiyo kama kigezo cha kuratibu mechi za AFCON ufikapo mwaka 2027?
Pengine wanaweza wakatumia ama wasitumie.
Mindi Joseph huyo mwandishi habari mwenzangu na pia mchambuzi wa soka. Ni kufahamishe tu kwamba fainali itachezwa siku ya Jumamosi huko Nairobi, Kenya, na mechi ya kuwania nafasi ya tatu itachezwa Ijumaa huko Kampala, Uganda.
Asante sana, nazidi kusonga mbele. Anaitwa Mindi Joseph pale akiwa anazungumza na John Juma. Wakati huo basi, msikilizaji, na kuomba semana kitu kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri. Station ipi Idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji usaidizi wako kwa ajili ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri. Haya yatatufanikisha kuweza kufikia mawimbi yale ya FM na kuweza kufanikisha ndoto ya kuweza kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia hiyo ya FM. Unaweza sisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka kurejea kwenye studio za DW jijini Bonn ili uweze kupokea na uvuma kwenye maeneo tofauti ya mawasiliano.
Kwa jinsi walioyafanyia wakiwa nyumbani bado hawajasahau.
Naam,
Kwa hiyo wanasema wamegawanyika, hawana hakika kwamba wakiwa katika fainali ambayo inachezwa pale Kasarani hawajui ni timu gani ambao watataka kuishinda. Morocco wanahisi kwamba kweli hawa tuliwatandika na wao ndio mabingwa wa Afrika, na kwa Madagascar hawa tuna machungu nao kwa sababu waliotuondoa katika fainali kusonga mbele kwa ajili ya penalti. Kwa hiyo ndivyo.
waondoe machungu.
Lakini pia katika michuano hii rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Patrice Motsepe na marais wote wa mashirikisho ya kandanda 54 wanatarajiwa kuhudhuria fainali hii pale Kasarani. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo nadhani itakuwa na mvuto kwa kiasi cha juu, na mashabiki wanasema hii ndio nafasi. Ingekuwa Kenya inacheza, basi wachezaji wetu wangenunuliwa moja kwa moja.
Lakini iwe kwamba timu yao inacheza au ichezi. Kumbuka katika mahojiano yangu na Mindi Joseph, ilisikitisha sana kuona kwamba uwanja ni mtupu, ilhali mechi ya nusu fainali.
Zimeisha, zimeisha.
Natumai Kasarani fainali uwanja utajaa.
Naweza kufikiria hivyo kwa sababu naamini kwamba Kenya, mbali tu na ushabiki, Kenya wanapenda sherehe. Kwa hiyo hii ni siku ambayo nadhani barabara zote zile zitaelekea pale Kasarani, kwa sababu hawataki cha kuambiwa, badala yake wanataka waonyeshe kwamba Kenya kwa kweli sherehe ni kama kawa kama dawa.
Haya.
Mbali na hayo, wataalamu wa tiba nchini China wamefanikiwa kwa mara ya kwanza kumpandikiza binadamu mapafu ya nguruwe. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya njia ya hewa ya mji Guangzhou, mapafu hayo yaliyowekewa mtu ambaye ubongo wake umepotea uwezo wa kufanya kazi yalimsaidia kupumua na kuipa damu ya hewa ya oksijeni kwa muda wa siku 9 bila ya matatizo. Sasa wanasayansi wanasema utafiti huo unanuia kukabiliana na uhaba wa organiki ya viungo muhimu vinavyohitajika kote duniani kwa matibabu. Sasa hapa watu tukawauliza, utakuwa tayari kuwekewa ogani ya mnyama ama kiungo cha mnyama ikitokea umepata ugonjwa? Maoni ni mengi mengi kabisa.
Tuambie angalau mawili.
Kuna mmoja hapa akasema, kwa jinsi ninavyomwangalia nguruwe akiwa anaishi kwa hali yake ya kupumua kawaida, hana maradhi, anapumua anavyopumua. Nadhani Bruce, John unafahamu anavyopumua. Kwa hiyo anasema upate sasa ameshikwa na mafua huyo binadamu aliyepandikiziwa mapafu yake. Kwa hiyo tafakari hayo. Lakini mwingine anasema Wandese Chris anasema mimi nataka niekewe moyo wa simba peke yake, mwingine sina haja nao.
Bora uhai mwisho wa siku. Kuna kitabu kimoja ninakisoma kinaitwa The Legacy. Ni swali la maadili na pia udini, wakati ambapo ukiambiwa suluhisho pekee wewe uwe hai, labda ni
Ni miongoni mwa maswali ambayo anaulizwa. Anasema kwamba kuna dini ambayo hairuhusu kula nguruwe. Sasa ikitokezea kwamba uhai wako unategemea kiungo cha nguruwe, inakuwaje? Unakubali ama unafikiria sheria ya dini inasemaje?
tusome maoni ya wasikilizaji.
Bila shaka tuendelee huko.
Na Franco Kisanga wa Isibania Boda 2 in 1 akiwa Kenya anasema jambo la mwisho ambalo marehemu hulisubiri kwa wapendwa wake ni kustiri mwili wa mwenda zake tu. Zaidi ya hapo mtakuwa hamjamtendea haki. Anazungumzia sakata la Edgar Lungu. Dieu Lehani anasema kumaliza mvutano achomwe tu, wahifadhi majibu. Oswald Makao anasema halafu bado unanishawishi nipange foleni nikapige kura. Aise, nasema siendi kabisa.
Namwona hapa Kiroho Safi anasema huu uchaguzi Rais Samia anaenda kushindana na nani wakati hata ili tawi lake analizuia? Si itakuwa ni tayari uchaguzi umeisha? Abdallah Abdallah anasema isije Kuwa wanataka kumla nyama, ndio maana hawamziki. Anazungumzia sakata la Lunga. Na Apronia Gerald anasema mbona wanamsumbua sana marehemu, mwishowe atashindwa kupumzika kwa amani. Heka heka ni nyingi mpaka namhurumia jamani, mwacheni naye akapumzike sasa.
Mdadi Nsenye anasema tuliwaambia tuungane kwenye no reform no election, wakasema watalinda kura. Haya, lindeni sasa. Bizulu Nkingwa anasema hongereni sana DW kwa matangazo yenu mazuri. Isaya Sambo anasema busara zitumike ili familia wapewe mwili wa ndugu yao waupumzishe, kwa maana wao ndio wenye uchungu zaidi ya mtu yeyote. Muda umetupa kisogo, tunamalizia hapo kwa kusema kwamba likupigalo ndilo likufunzalo. Tafakari.
Haya, naona hapo nondo zake John Juma, pigano ndilo likufunzalo. Na ni hakika wakati ambapo unakuwa unapigana basi unajifunza. Mimi natumai basi tunakuweka vizuri, na sasa hivi tuelekee kwenye Kiziba Mkonga kabla mimi sijaondoka vile vile studioni, kwamba kuwa makini sana unapochumbia ukagundua huyo mwanamke ana struggle sana kunyenyekea, ana question uongozi wa mume, ni mtu wa kuoji kila kitu, anataka proof ya kila kitu na ni mgumu kukubali anapokosea. I say hata kama umetoa mahari, fanya kurudisha. Kuvunja ndoa kuna impact kubwa zaidi kuliko kuvunja uchumba. Kiziba Mkonga cha sasa, kuwa makini sana na unapochumbia ukagundua huyo mwanamke ana struggle sana kunyenyekea, si mtu submissive, hanyenyekei, ana questions uongozi wa mume, ni mtu wa kuoji kila kitu, anataka proof ya kila kitu na ni mgumu kukubali anapokosea. I say hata kama umetoa mahari, fanya kurudisha. Kuvunjika kwa ndoa kuna impact kubwa kuliko kuvunjika kwa uchumba. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.